Mimi ni faraja kwa sababu kwenye sekta yetu ya anga tuna changamoto kubwa sana ya utoaji huduma. Kwa hiyo kwa Precision kama sekta binafsi, hii inatoa sapoti kubwa sana kwa serikali kupunguza gharama za kutoa mafunzo. Kwa hiyo nashauri vijana wajiunge kwenye sekta hii, na ajira nafikiri itakuwa rahisi kwa sababu kama nilivyosema kwenye hotuba yangu kwamba kuna fleet zinaongezeka ya Tanzania, Precision pamoja na mashirika mengine ya ndege. Na tukiangalia kama tulivyosema kwamba sio sekta ya anga peke yake, kuna sekta za utoaji huduma kwa ujumla kama vile TRC tumeona wameleta treni mpya. Kwa hiyo hawa wote wataweza kutoa huduma katika sekta hizo. Kwamba ni kugumu, tuingie tuone kama hawa wote wameweza kufaulu na kufikia mwisho na kupata leseni zao, nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo vijana kwa ujumla wakaribie katika sekta ya usafiri wa anga na sekta zingine. Nafikiri ni watu kupata taarifa zaidi. Nafikiri ni taarifa hazifiki kwa wahusika. Kwa hiyo vijana, nafikiri na nyie kama media muweze kutoa mafunzo zaidi kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa. Sidhani kama watu wengi wanakifahamu chuo cha Precision. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni jukwaa zuri zaidi kwa ajili ya kutoa taarifa za mafunzo ambayo yanapatikana hapa. Kama tumesikia mafunzo yataanza mwezi wa 7 na mafunzo mengine ya flight ops. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye vyuo vyetu vya usafiri wa anga waweze kupata mafunzo zaidi.
Mwitikio ni mzuri kama nilivyosema kwenye hotuba yangu pale, katika hatua 9, makundi 9 tumeweza kupata wanafunzi 150. Kwa hiyo hapo ni wastani wa wanafunzi 20 mpaka 10 na kitu kwa kila darasa. Kwa hiyo mwitikio naweza kusema ni mzuri na mahitaji bado ni makubwa, na mahitaji haya sio Tanzania tu, ni mpaka nje ya Tanzania. Kwa ujumla hii sekta ya usafiri wa anga kwa dunia nzima mahitaji bado yapo, kama alivyotangulia kusema msemaji mwenzangu kutoka mamlaka. Tunaona kila sehemu mashirika makubwa ya ndege yanaajiri, na mafunzo yao sio kwa ajili ya kwenda kutoa huduma tu ndani ya ndege, pia kwenye sekta zingine, hospitality ambayo ni mahoteli yamekaa huko, na transportation zingine, means of transportation zingine kama meli na treni, yeah, kwa sababu.
Nje vijana wengine nao wajiunge na hizi course za cabin crew kwa sababu ajira kweli ni pana, ajira ni nyingi and watu wengi wanaweza wakaona kwamba masomo ni magumu, wanaweza wakaona kwamba mafunzo, vitu ni vingi vya kujifunza, lakini ukiweka juhudi kila kitu kinakuwa rahisi. Kwa mimi nilivyoona, masomo ni marahisi ukiweka juhudi za kutosha. Watu wakisimuliwa huko nje kwamba okay, hiki kitu cha aviation una deal sana na mambo ya safety, sijui labda kuna ajali za ndege, watu wanakuwa wanaogopa, but inakuwa ni chache sana and pia inakupa fursa tuseme ya kuiona dunia. Unaweza ukaanza humu ndani na domestic airlines, unasafiri mikoa na mikoa. Unaweza ukaji advance ukaenda kwenye zile international airlines kama Emirates au Qatar. Inakupa opportunity ya kwenda kuona maeneo mengine huko, kuinteract na watu wengine. Kwa hiyo fursa ni kubwa, ni kazi ambayo ina vitu vingi, inakufunza mengi na ni kitu ambacho kila siku unaendelea kujifunza.
Personally, experience yangu yote kwa miezi 3 ambayo nimekuwa Precision Air imekuwa just amazing. Na ni tofauti ambavyo tulikuwa tunasikia huko mtaani kwamba haya masomo ni magumu, haya masomo unaenda kuchoma pesa, lakini hapana, kwa sababu tunajifunza vitu vingi, si kuhudumia ndege tu. Tumefundishwa vitu kibao, tumefundishwa namna ya si kutoa huduma peke yake, ni katika vitu vya usalama pia, mambo ya first aid na ambayo inaweza kawa applied si tu katika ndege ila katika industry yoyote ile. Kama ulivyoona imesema pia kuna baadhi ya graduates kwenye cohort zilizopita wamekuwa recruited kwenye SGR. Kwa hiyo mbali na hivyo tumefundishwa other basic life skills kama teamwork, cooperation. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukivi apply utakuwa unapiga hatua moja kuliko ambao hawa apply katika soko la ajira.